Tunataka sasa nchi yetu iende kwenye ubora zaidi badala ya wingi. Ni kweli tuna mifugo mingi kwa idadi, lakini ubora bado, swala hilo hatujaweka mkazo. Tunataka sasa tuweke mkazo kwenye swala la ubora wa mifugo yetu, ili kutoka kwenye hiyo mifugo ambayo itakuwa ni bora tupate nyama bora, tupate ngozi bora, tupate mazao ya mifugo yetu yaliyo bora, yanayoweza kuuzika hapa ndani, lakini pia yanaweza kuuzika kwa wenzetu nje, na nchi hii ipate faida ya kuwa na hao mifugo wengi. Kwa hiyo ndio maana ndio hicho ambacho napenda nikitoe kwa wananchi wote wanaofuga. Uchanje mbuzi wako, kondoo, ng'ombe, punda, nguruwe, kuku, tuchanje ili tuwe na mifugo iliyo bora. Hii inaonesha umuhimu wa kuwa na chanjo tayari tayari sisi kwa ajili ya mifugo wetu wote, ili kukitokea jambo lolote, magonjwa haya ya mlipuko, tuweze kupata mahali pa kusaidiwa kwa karibu na pengine kwa bei nafuu, kwa sababu chanjo hizi zitakuwa zinazalishwa hapa ndani. Kwa hiyo tufanye juu chini, tufanye kadiri iwezekanavyo, mwezi Aprili kiwanda hiki kifanye kazi, tupate chanjo, lakini pia Watanzania waweze kuajiriwa. Naamini kitakapoanza kufanya kazi wataajiri Watanzania wengi zaidi ya hawa waliopo sasa hivi.